Moja kati ya sababu watu wengi wana matatizo kwenye maisha yao ni kwamba wanapenda kufanya vitu bila kufikiria au wanapenda kufikiria vitu bila kuvifanya. Kimsingi tatizo lao ni kufikiria kupita kiasi au kufanya kupita kiasi. Watu waliumbwa ili wapendwe na vitu viliumbwa ili vitumike. Moja kati ya sababu kubwa za watu kuteseka ni kwamba siku hizi watu wanatumika na vitu ndio vinapendwa. Moja kati ya sababu watu wengi wanakosa furaha kwenye maisha ni kwa sababu wanatafuta furaha badala ya kutengeneza furaha. Na moja kati ya sababu watu wengi hukatishwa tamaa na maisha ni kwamba wanapowasaidia watu wanategemea malipo badala ya kuwasaidia watu wasioweza kuwalipa au bila kutegemea malipo. Ni tatizo kuwasaidia watu ili waje wakushukuru. Nanukuu kauli inayosema, siku zote panda mti ambao haufikirii kuja kutumia kivuli chake wala matunda yake, utakuwa na amani. Nanukuu sababu mimi ni mtunzi na mwandishi, na moja kati ya tofauti yake ni kwamba kama mtunzi naweza kuandika vitu ambavyo hata havipo na wala sijawahi kuvishuhudia, na kama mwandishi naandika vitu vilivyopo na nilivyowahi kuvishuhudia. Naweza kunukuu maneno ya madaktari na wanafalsafa yakakusaidia, na ninaweza kunukuu maneno ya hata wenye udaktari wa falsafa na yasikusaidie. Sababu ipo tofauti kubwa kati ya kusikia na kusikiliza, na pengine mpaka leo hii mwenzangu na mimi bado hujaijua. Nanukuu maneno ya daktari aliyewahi kusema, ukiingia kwenye chumba chenye wagonjwa wenye magonjwa tofauti, halafu wote ukawapa dawa ya malaria, watakaopona ni wenye malaria tu, wenye magonjwa mengine utakuwa hujawasaidia. Na hicho ndicho kinachotokea shuleni, kwa sababu dawa inayotolewa imelenga zaidi kuwaponya wanafunzi wenye logical na linguistic intelligence tu. Sisi wenye vipaji vingine lazima tuonekane hatuna akili. Namnukuu daktari aliyesema, hakuna mtu mzima anayekunywaga dawa kwa niaba ya mgonjwa. Inapotokea ugonjwa ni wako, swala la kunywa dawa wewe mwenyewe halikwepeki. Moja kati ya nukuu zake inasema, watu wote tunaumwa ugonjwa unaofanana usiotibika, ugonjwa wa njaa, na kila siku tunatumia chakula kama dawa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kuutuliza tu. Na ukiacha kutumia dawa unakufa kama anavyoua magonjwa mengine. Na nyingine ikasema, usipotumia chakula kama dawa utakuja kulazimika kutumia dawa kama chakula, kwa maana ya kwamba dawa na chakula zote dawa. Katika nukuu ya daktari iliyonifurahisha ni ile iliyosema, katika hali yoyote dawa za usingizi na dawa za kusafisha tumbo usije ukazinywa kwa wakati mmoja. Kiukweli binafsi nawaheshimu sana madaktari kwa sababu daktari malipo yake yapo pale pale, haijalishi ameua ugonjwa au amemuua mgonjwa. Ukiacha nukuu hizo za daktari na kuacha na nukuu za wanafalsafa ambazo kama utaamua kuzitafakari na kuzifanyia kazi, hakika utakuja kunishukuru. Kijiko hakijui ladha ya supu kama ilivyo kwa mjinga asivyojua ladha ya maarifa, nanukuu. Chura wa kwenye kisima hana habari na bahari, nanukuu. Unapoingia kwenye nyumba ya punda usiongee jambo lolote kuhusu masikio, nanukuu. Kamwe usimpige nyoka ambaye hujaona kichwa chake, nanukuu. Mbwa aliyeng'atwa na nyoka hawezi kula sausage, nanukuu. Matunda ya mti mmoja huwa na ladha tofauti, nanukuu. Na ukweli huwa na thamani ukiujua mapema, mwisho wa kunukuu.